Sasa haya unaniambia mimi siwezi nikajua, lakini mimi huyu mtu nilikuwa kipofu na saa hii nimepona. Tukaona mtu ambaye alisimama, praise the Lord, akasimama kidete na sauti yake kupigana vita, haleluya, na akasimamia Yesu mpaka saa hii.
Amen.
Ikaandikwa kwa Bible ya kwamba alisimama akasema nimeponywa, praise the Lord. Au watu walipokuwa wanajaribu kuongea kubadilisha mawazo yake, wakijaribu kutwist mawazo yake ya aongee tofauti na yale ameona, aongee tofauti na vile Mungu ametenda, praise the Lord.
Amen.
Kukawa kwake kuna uamuzi wa maneno ya kinywa chake na mawazo yake, amejipanga vizuri kwamba hatabadilika. Hata siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, unastahili ufike hapo, uwe na uamuzi wa kujua mahali Yesu amekutoa, mahali Yesu amekufikisha, hauwezi ukabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni nini itakuja kwa upande wako, hautabadilika. Umesimama kindete kutangaza Yesu ameniokoa, Yesu amenisaidia. Hapa tumesimama ni Yesu ametusimamisha. Praise the Lord. Kwa hivyo hatuwezi badilishwa mawazo yetu na mambo ama vitu ama chochote cha dunia hii, ila kutangaza kusaidia. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa Mungu anataka kuona matendo, anataka kuona uamuzi tunapoendelea hivi, uamuzi wa kimatendo, vile tunatenda sisi wenyewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Vile kuna msimamo unahitajika, msimamo wa mtu. Kuna mambo tofauti na yaliyo ndani yako yanahitajika. Praise the Lord. Ili Mungu afanye. Kuna mambo unataka, kuna vitu unataka kwa maisha yako, kuna mambo unataka Mungu afanye, lakini niko hapa kukuambia ya kwamba kuna utofauti unahitajika kwa maneno yako, kwa mawazo yako, kwa mienendo yako, kwa matendo yako. Praise the Lord. Unapokuongea kuhusu Yesu unaongeaje? Unapofika mahali unakuwa na hitaji ambalo linataka kitu ambacho hauna, unamweka Mungu wapi? Unabeba Mungu wako na njia ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna wakati umewekwa, kuna mambo unastahili kupigana nayo. Praise the Lord. Kuna mambo unastahili kupigana nayo uyashinde kabla haujaingia kwa ahadi. Praise the Lord. Kuna mambo utapigana nayo utayashinda. Kuna mambo utapigana nayo uyashinde. Praise the Lord.
Amen.
Kabla haujaingia wapi? Kwa ahadi. Kabla haujafika huko unataka kufika. Kabla mambo hayo unataka yafanyike, yafanyike. Kuna mambo unataka kwa maisha yako yafanyike. Kuna utumishi unataka, kuna pesa unataka, kuna kazi unataka. Lakini ukija upande huu utakwambia kuna mambo unastahili kupigana nayo uyashinde. Praise the Lord.
Amen.
Kabla hujaingia kwa ufalme, kabla hujaingia kwa ahadi, kuna mambo kadha kwa kadha ambayo utapigana nayo uyashinde, uyaweke chini, ili ukiweza kuingia kule utakuwa unajua kuna vita nilipigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi nilifanya wakati fulani, na wakati wa kufanya mambo hayo ni huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kupigana na mambo hayo ni saa hii. Ni wakati huu Mungu anasema raukeni tuombe. Hapo ndio unapigana na hayo mambo. Ni wakati kuna mambo unapigana nayo saa hii, praise the Lord, ambayo utapata ujasiri ndani yako.
Amen.
Ujasiri huu ndio utakusaidia kusimama kwa ofisi ambayo unatarajia. Praise the Lord.
Amen.
Msimamo huu, ujasiri huu ndio utakusaidia kusimama kwa maisha ambayo unataka uko mbele. Kuna ujasiri unahitajika leo. Kuna mambo unastahili kupigana nayo leo hii, wakati huu ukiwa hivyo ulivyo. Iwe uko na pesa, iwe hauna, iwe uko na afya, iwe hauna, kuna mambo ambayo unastahili kupigana nayo wakati huu. Praise the Lord. Sasa mambo hayo utapigana nayo ukiwa unasaidiwa na Mungu, ukiwa unasaidiwa na Roho wa Mungu atakusaidia. Praise the Lord.
Amen.
Nimesikia ushuhuda wa kijana yangu, naweza utumia hapo, akisema yeye akaja akasikia sauti ya mchungaji. Praise the Lord. Akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo utapigana nayo uyashinde bado, lakini anasema nilikuwa Nimelala kwa basi, ndio? Praise the Lord. So inamaanisha alikuwa anapigana tu bado akiwa katika hali hiyo. Praise the Lord. Ama sio hivyo? Na sasa nikiwaambia ukiona mtu anatembea hivi kwa barabara usimchekelee useme ajui, kuna anajaribu kutoka hata huko anashindwa. Praise the Lord. Tuko pamoja? Wengine wamevamiwa na madhabahu ya kwao, wengine ni madhabahu ya kwa baba yake, babu alikuwa hivyo. So kuna spirit ilimkamata hapo, ikawa ni hivyo ikamfunga. Yeye hajaweza kujua kama kwamba kuna siku atasimamisha hata dhabihu impiganie kwa ajili ya kumng'oa kwa misingi ya ulevi. Sasa yeye anatembea tu hali ya kawaida, akijaribu anang'oka, anafika hapo anavutwa tena. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kuna wakati ambapo Mungu ameweka, ndio nasema hivi, kuna wakati ambapo Mungu huwa ameweka kwa ajili ya kila mtu. Wakati huo ufike, mtu huyu ajue wakati huu ndio wakati wangu wa kupigana vita nikiwa hivi nilivyo, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya mambo ambayo unataka yatimie. Praise the Lord. Ule mtoto wako primary sahi ako PP what? 1, PP2, si kwamba analipwa. Si ndio? Hata yule ako junior secondary, kwani analipwa? Praise the Lord. Hata yeye alipwi. Lakini kazi yote anafanya hiyo anaifanya kwa sababu ya kesho yake. Praise the Lord. Kuna mambo anafanya, wengine wanatolewa shule sababu ya school fee, lakini unakuta anang'ang'ana tu, anauliza anapaka anasikia vibaya, anasema huo itakuwaje, nataka kurudi shule. Anataka kung'ang'ana, ang'ang'ane kwa ajili ya kesho yake. Praise the Lord. Kuna muda Mungu huwa ameweka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huo muda ni wa kupigana vita, uangushe ngome, upate nafasi uweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili utakapofika huko utasema niko na ujasiri, utakuwa na ujasiri wa kule umepitia. Ikiwa huwezi ukashinda roho ya uongo saa hii, unaweza ongea uongo ndio upate 200, bado kuna shida uko nayo kubwa sana. Praise the Lord. Hata utakapofika kule mbele huwezi stahimili mambo makubwa, kwa sababu hapa nyuma ulishindwa kutumika vile inastahili. Ikiwa naweza kusimama saa hii nipigane vita vya uongo kwa njia zote, nitakuwa na wakati nitaposema kuna wakati nilipigana vita nikashinda uongo. Kwa hivyo hata nitakapoinuliwa na Mungu huko mbele, nitakuwa na ya kusema na kumwambia adui, kuna siku nilipigana vita mahali na nikashinda hii roho, kwa hivyo hapa hamtaniweza. Praise the Lord. Si kuna mambo unataka makubwa mbele. Unaona huu muda tuko naye saa hii, huu ndio muda wa kujiandaa. Huu ndio muda wa kuweka misingi. Kuna watu huwa wanachezea muda huu, hata kama aliokoka jana, hata kama aliokoka last week, hata kama aliokoka mwezi uliopita. Huu muda ni muhimu zaidi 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 kwa mtu ambaye anapanga kesho yake na Mungu. Praise the Lord. Mtu ambaye anataka kuona familia tofauti kwa maisha yake, mtu ambaye anataka kuona hako na ndoa ya maana, mtu ambaye anataka, kuna wakati utatengewa na Mungu. Huo wakati utakuwa wa kusikiza na kufanya, kusikiliza na kufanya. Praise the Lord. Huo wakati utakuwa wa kutii. Itakubidi utii wakati huo kwa muda ili uweze kusema Mungu akuja aone umetii, umekubali. Wakati huo ni huu. Hii maiki haiweka iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Punguza, ngoja. Achana nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuko pamoja. Wakati huo ni huu. Nataka uelewe tu, nikitoka hapo ndio ujue wakati huo ni huu. Uache kama unauchezea wakati huu, uchunge sana. Kama wakati huu unaambiwa kuja kanisa unajikokota, chunga sana. Huu ndio wakati wa kujionyesha kwanza mbele za Mungu. Huu ndio wakati uko na muhimu zaidi. Kuna mambo utafanya, kuna msingi unaweka saa hii, na ni lazima uwekwe kwa sababu ya kesho ambayo unatarajia. Praise the Lord. Unahitajika uwekwe na kutakuwa na roho ya kutii. Praise the Lord. Kuna mambo Mungu atasema uyafanye, utayafanya kwa ajili ya ushindi. Kuna ushindi unataka, kuna neema unataka, kuna jina unataka tofauti na lile jina umeishi kuitwa. Praise the Lord.
Kuna muonekano unataka tofauti na vile umeishi kuonekana. Haleluya. Wakati huu ni wakati ambapo mtu anapoingia kwa nyumba ya Mungu, Mungu anapomleta ule kijana anasema akaingia tu. Anaweza sema aliingia, lakini mimi naweza sema aliletwa na malaika, si ndio? Praise the Lord. Aliletwa, kuna kazi ilikuwa inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, ikimtafuta, ikimuongoza, unastahili kwenda hivi, unakuja, kuja. Pamoja na hayo akafika. Praise the Lord. So kufika kwake Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anapomleta hapo, Mungu anampea muda huu wa kujitayarisha, asimame na ukweli, aache haya, acha hii, acha hii, acha hii, asimame hapa, apigane vita hivyo vyote, avishinde, kwa sababu ya kesho yake ni kubwa. Atakapofika kesho yake kule, kuna majaribio yatakuja, lakini atakuwa na ya kujua ya kwamba nilishinda mengine. Praise the Lord. Kwa hivyo hapa mnaniweka ama haya mnaniambia ni kidogo, lakini kama hawezi akatii hapa ndiye ashinde haya madogo, hata makubwa haionyeshi kushinda. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ikiwa hauwezi kutii Mungu saa hii hivyo ulivyo hapo, ni kama uniambie saa hii umetoka mahali ambapo umeenda 20 minutes na miguu, hati unashindwa kufika kwa nyumba ya Mungu saa hii ukiwa hivyo na 20 minutes na mguu. Haleluya. Huwezi fika hata saa zikiwa, hata mchungaji aimbe haimbe huwezi fika, lakini unatarajia gari iletwe ufuel ndio ukuje. Si ni gharama imeongezeka? Praise the Lord. Kwani gari ikija inakunywa maji? Eh? Ukiletewa gari leo ambiwe weka fuel ya 1000 ndio wewe hii gari ikusaidia kufika wapi? Hapo hiyo ndio utafanya. Eh? Kama ulishindwa kutembea hivi, miguu haikunywi mafuta. Haleluya. Tuko pamoja? Na ukashindwa na hiyo, ni kumaanisha hata hayo mengine ambayo unanena itakuwa ngumu. Praise the Lord. Lakini kama utaweza kuyashinda haya kwanza, kama utapigana vita hapa kwanza, mbele yako iko sawa. Hata utakapokutana na chochote kwa barabara, utakuwa unajua uko na ujasiri. Utakuwa na ujasiri wa kusema ya kwamba nilipigana hapa, nimewahi ona lingine kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi ona mengine kama haya. Kwa hivyo wewe hautasema ndio wakati huu Mungu amekuweka hapo saa hii, uambiwe rauka tuombe. Hiyo ujikokote. Praise the Lord. Uambiwe kuja Thursday tuombe. Unasema wewe ni mtumishi. Mtumishi wa wapi? Praise the Lord. Jua ya kwamba utumishi ambaye unasemea utumishi, sisi ni mautumishi full time. Hallelujah. Mungu anakuita kila asubuhi, kila saa, kila wakati, anakuandaa kwa ajili ya utumishi wa full time. Praise the Lord. Kuna siku nilikuwa naambiwa rauka tuombe, lakini sikuwa ninajua kama hata mimi ni mtumishi. Praise the Lord. Ninaona mchungaji anarauka na anarauka na anaingia anaomba na anaendelea hivyo, lakini kwa sababu mimi sijajua, mimi akasema raukeni muombe, na mimi najitolea. Sasa ikafika mahali nikasema hapana, ni kwa nini huyu anasema turauke? Nikaanzia kufanya hivyo, kumbe yale yako mbele ni makubwa na ni ya kuniingiza kwa ofisi hii. Ikiwa nitashindwa kufanya yale ule alikuwa anasema, yani nishinde, ni kumaanisha leo singekuwa naweza kusimama. Ningekuwa nakuja hapa saa 5. Are we together? Kwa sababu tayari nilishindwa na ya kwa. Praise the Lord. Lakini kwa sababu niliweza hayo, nikajikakamua hapo, nikasikiza hapo, nikatii hapo, leo hii sina shida. Praise the Lord. Leo hii sina shida, niko sawa kwa sababu kuna mahali nilipitia nikashinda mambo ya aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kuna mahali nilipitia nikayashinda mambo fulani, kisha nikafika hapa. Sasa hata ni kama sina stress kwa sababu ni kitu ambacho nilipitia. Hata ukiniuliza nakwambia iko sawa tu. Haleluya.
Ndio maana naendelea, ndio maana vile nafanya tu hata bila kuuliza. Anasema sina hiki, sina kile. Lakini hata kusikia peke yake, asikie sauti ya Mungu achukua hatua, hawezi akachukua. Na anatarajia baraka, anatarajia ushindi. Utatoka wapi? Na Mungu anakuambia kuja nikutume, kuja nikutume. Watu wangu wanalia, watu wangu wanalia. Saa hii kuna watu wamefungwa. Haleluya. Asubuhi nikasema vile tumeomba tu hivyo, hizo nguvu zimeenda sasa, siko kwa hanga. Na vile siko kwa hanga, kuna watu wameanzia kusikia kwako huru. Hata kama hawataenda kwa kanisa leo, watajisikia hata waendi kwa ulevi ama hawataenda kwa usharati, watakaa kwa nyumba zao. Baada ya Sunday tatu, mbili tatu, wataanzia kutoka wakisema nimekata kauli, mimi sirudi kwa uchafu tena, nimeamua na moyo wangu kumfuata Yesu. Ataanzia kutafuta kanisa, atajikuta ameingia ndani ya nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Ni kwa sababu ya hayo maombi tumeomba tu, tukayatuma kwa anga. Nenda ukawafungue watu, nenda ukawaweke huru. Tumeyarusha kwa anga, yako hapo sasa, yako kazi. Ukiwa yako hayakuwa hapo, tukiwa hapo saa 12 asubuhi, kama maombi yako hayatakuwa hapo, hayakuwa hapo, yako wapi? Na hii na ndugu yako mkubwa, unaenda wapi? Umekuja wapi? Ndugu yako anaangalia Goliathi na amekuwa hapo akitoroka na yeye wakitoroka, akiongea si tumeambiwa walikuwa wanaongea wanatoroka. Si sasa ndugu ya Daudi alikuwa anatoroka, wengine wakitoroka. Sasa amezoea kutoroka. Ule anatukana hawa anatoroka. Daudi anamwambia hebu ngojea. Alimwambia nini Daudi hapo?
Najua ujeuri wako na uovu wako, umekuja tu kutazama vita.
Najua nini? Ai, najua ujeuri wako, ati umekuja kutazama tu vita. Hiyo mishale unafikiri ni kidogo ikitoka kwa ndugu yako. Haleluya.
Amen.
Hayo nimesema ni yale mambo unaulizwa, unataka, kuna kitu unataka, hauna saa hiyo, lakini unasikia unadungwa na mshale wa kukuambia siuende nyumbani. Na ndio maana sikupigia mtu nilipokuja, sikupiga simu tena huko nyumbani nilitoka. Maana nilijua nitaambiwa rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Nilijua nitaambiwa umeacha nyumba, enda uingie kwa nyumba yako. Praise the Lord. Sasa nikanyamaza, sikutaka hayo. Hawa hawajui mwito, hata huyu ndugu hajui mambo ya Daudi huyu. Praise the Lord. Hawajui ile neema ako na. Si unasikia vile ametukana Mfilisti? Lakini huyu ndugu yake sasa amestuka vile ametukana huyu mtu, anamuuliza wewe unatukana Mungu wewe? Ah, hautaweza. Leo hii ndugu yake naye anamwambia sasa, unajua ni ujeuri umeleta hapa. Hayo mambo usipokuwa mwangalifu, usipoamua vizuri leo hii, yale mambo yako mbele yako ya kukuvunja moyo ni mengi. Praise the Lord. Ya kukuvunja moyo ni mengi sana sana sana. Ni wewe utajipanga kuyashinda. Praise the Lord. Ni wewe.